Naam, e bwana, kama tunavyofahamu ni kwamba sasa hivi hapa Tanzania moja kati ya vitu ambavyo vina trend, na sio Tanzania tu, vina trend mpaka Nigeria. Katika blogs kutoka Nigeria nazo pia zinaripoti sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na JUX pamoja na huyu bebe ambaye anafahamika kwa jina la Prissy ama Priscilla. Priscilla bwana ndo girlfriend mpya kabisa wa JUX, na kiukweli amekuwa ni headline ya kila habari ambazo zina trend hapa Bongo kuhusiana na mahusiano yao. Yani couple ya JUX na Priscilla bwana imekuwa ni moja kati ya couple za moto kabisa, yani hot couple hapa Bongo. Na hizi habari nakwambia ni kwamba sio tu Bongo, mpaka Nigeria. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni kwamba imekuwa kama vile ni inspirational, watu wameanza kuvutiwa na couple hii, imeibua controversy kwa sababu kuna video zilisambaa ambazo zilikuwa zinamuonyesha Priscilla akiwa anaonekana kama vile yuko na ex wake, zikatrend sana hapa Tanzania. Lakini siku ya jana napo pia Juma Lokole naye pia akavujisha picha ambayo inamuonyesha Priscilla akiwa amevaa shela. Wadau wakaanza kujiuliza kwamba je, huyu binti ina maana kwamba alishawahi kuolewa huko before akiwa ni binti mdogo tu na miaka kama 24 kama sikosei, bwana, lakini pia ni celebrity huko Nigeria na fan base kubwa sana. Kuna video ambazo zilisambaa mitandaoni zikiwaonyesha wadada wa Nigeria wakiwa wanamuonya, wanampa tahadhari JUX kwamba sasa hivi wanampenda na wanamfuatilia, wanamsupport, lakini akija akimfanyia chochote kile kibaya huyu binti akamuumiza kwenye mapenzi, basi ajue kabisa kwamba comment section yake ni kwamba wa Nigeria watakuwa wakimwandama. Umeona bwana? Lakini pia kuna blog nyingi tu kutoka Nigeria napo pia wamekuwa wakizungumzia couple hii ya JUX na Priscilla. Ukiachana na hilo, juzi tu hapa Diamond Platnumz ameelezea kwamba amevutiwa sana na kitu ambacho kinaendelea kati ya JUX na Priscilla, akidai kwamba JUX anautangaza mziki wa Bongo Flava kwa namna moja au nyingine, na ni jambo la heri kabisa, ni jambo zuri kwa mujibu wa yeye Diamond anavyotazama, anaona kabisa kwamba ni kitu kizuri sana kile ambacho anachokifanya JUX, kama vile anaitangaza Bongo Flava, kwa sababu mashabiki wa Nigeria, mashabiki wa Priscilla watakuwa wanamfuatilia JUX, wakimfuatilia JUX watajua kwamba JUX pia ni mwimbaji, watafuatilia ngoma za JUX, watampa support. Kwa hiyo it means kwamba Bongo Flava inaanza kwenda Nigeria zaidi, na support za Nigeria tunaelewa, na wenzetu pia wako vizuri katika soko la kimataifa. Kwa hiyo mziki wa JUX utaenda kimataifa kiurahisi, na pia vile vile JUX ana wanaye kibao huku Bongo, ndo Bongo Flava inazidi kuondoka kwa namna hiyo. Umeona bwana. Kwa hiyo Diamond alizungumza hivyo, lakini pia Billnass naye pia alikuwa anamuishi kila laheri JUX kwamba muoe huyu binti, ni jambo la heri, wanaonekana wanapendana na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo tuko hapa na mazungumzo ambayo ameyaweka mdau mwingine. Huyu ni mdau wa muda mrefu wa muziki wa Bongo Flava, na yeye naye pia ametia neno kuhusiana na kile ambacho kinaonekana huko mitandaoni kumuhusu JUX akiwa na huyu mwanadada mpya Priscilla. Huyu hapa si mwingine bali ni OSTAZ JUMA na MUSOMA, ambaye na yeye naye pia ameelezea kuhusiana na jinsi ambavyo wanawake wanatakiwa kulelewa. Ameelezea mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano, lakini ameamua na yeye pia aweke wazi kwamba anatamani na yeye pia apate mwanamke mwingine. Inasemekana kwamba ana mke, lakini kuna kitu hapa amegusia, amesema kwamba anatamani apate mwanamke lakini sio wa Kitanzania, wa hapa Tanzania ni matatizo matupu. Anatamani naye pia apate mwanamke kutoka nje ya nchi, kutoka Nigeria, kama the way ambavyo JUX alivyofanya. So msikilize hapa OSTAZ JUMA na MUSOMA, nadhani utajifunza mawili matatu, lakini pia utatuwekea pia maoni yako katika comment section kuhusiana na mambo yote ambayo ameyasema hapa OSTAZ JUMA na MUSOMA.
Tutasikia watu wasema, "Ah, OSTAZ JUMA umenawili, OSTAZ JUMA umenawili." Nimenawili ndio. "Ah, OSTAZ JUMA umependeza." Nimependeza ndio. Lakini kupendeza kwangu kunachangia na pesa. Ukiwa na pesa lazima unawili, ukiwa na pesa lazima upendeze. Halafu na kuibieni siri, mtu mwenye pesa hakuna yoyote atakayemkataa. Hakuna binti wala msichana atakayemkataa mwenye pesa. Pesa ni sabuni ya roho. Pesa ndio everything katika maisha haya ya dunia. Pesa ni pesa, pesa ni pesa. Kama si Marekani nitaenda Nigeria kama JUX. Kama si Marekani, kama si Marekani, kama si Marekani, kama si Marekani, bora niende Nigeria niwe kama JUX, nifanye kama JUX, kwa sababu Tanzania waliobaki ni viporo. Marekani nitaenda Nigeria kama JUX. Kama si Marekani, kama si Marekani, bora niende Nigeria niwe kama JUX, nifanye kama JUX, kwa sababu Tanzania waliobaki ni viporo. Tanzania waliobaki ni viporo. Tanzania waliobaki ni viporo, hakuna kumweka ndani.
Alafu utakuta wenye roho mbaya watasema, "Ah, ile ni Snapchat." Snapchat mimi sijui kutumia Snapchat. Hivi ndivyo nilivyo, huu ndo uhalisia wangu. Sijawahi kutumia Snapchat, sijui Snapchat. Kwanza Snapchat ni nini? Snapchat ni msanii ama Snapchat ni mwigizaji au Snapchat ni chawa? Yaani Snapchat ni nini? Tutasikia tutasema, "Ah, OSTAZ JUMA umenawiri." Sura mbaya sana, utakuta mwanaume mbaya sana, lakini ako na mke mzuri sana. Utasikia watu wakisema, "Jamaa ana sura mbaya, lakini ukimwona mke wake ni hatari." Kwa Mwenyezi Mungu hawezi kunyima vyote, atakupa sura mbaya, atakupa mke mzuri, atakupa uhandsome, atakupa uhandsome, utakuwa handsome boy, lakini utasikia huyo jamaa huyo ni choko, huyo jamaa sio riski, eh? Kwa hiyo subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tustiri. Mwenyezi Mungu awafanye watoto wetu wa kiume wawe ni wanaume rijal. Mwenyezi Mungu awafanye watoto wetu wa kike wawe ni wa kike haswa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee shida na dhiki na misukosuko ya kidunia. Mwenyezi Mungu atupe mapenzi kati yetu sisi wa Tanzania na nchi jirani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee ushenzi na usherati. Utakuta mwanaume kula chakula ni neema. Ukiulizwa toka umezaliwa mpaka leo umekula chakula tani ngapi, kilo ngapi, hutoweza jua. Kwa hiyo neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziko tofauti tofauti. Neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ziko tofauti tofauti. Leo utamkuta mtu ana gari, ana nyumba, usishikwe na wivu. Kwa nini yule ana nyumba, ana gari? Huwezi jua yule ana nyumba na gari, lakini amekosa kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu hajampa. Huwezi jua ni nini Mwenyezi Mungu amekichukua kwake mpaka ana gari, ana nyumba. Leo wewe utakuwa na neema hii, mwingine atakuwa na neema hii. Kwa hiyo jamani, tusiwe na wivu, tusiumie. Kwa nini OSTAZ JUMA na MUSOMA ako na magari, ako na majumba? Tusifikie hatua hiyo, kwa sababu huwezi jua, mimi leo nina nyumba na gari, lakini nimekosa kitu gani? Utakuta mtu ni msanii, ni mwanamuziki, anajua kuandika mashairi vizuri sana, anaandika vizuri sana, ana sauti nzuri sana, lakini amekosa takwa, hana uchamungu. Na uchamungu pia ni neema. Kuwa na uchamungu ni neema. Utakuta mtu anasoma Qur'ani kwa sauti nzuri sana, lakini kumbe anasoma kwa ria, ajionyeshe. Anasoma Qur'ani ni ibada, lakini ndani yake amekuwa na ria, basi ibada hile hana.